Waliopendekezwa na Gavana James Orengo kuhudumu katika baraza lake la mawaziri. Hata hivyo, bunge hilo limetaja baadhi ya waliopendekezwa kutokuwa na uwezo wa kuhudumu katika idara walizopendekezwa. Mulindi Kare amehudhuria vikao vya bunge hilo na hii hapa taarifa yake.
Akiwasilisha bungeni ripoti ya kuwapiga msasa 10 hao, mwakilishi wadi wa Usonga Sylvester Madialo ameeleza kuwa baadhi ya waliopendekezwa hawakutimiza hitaji ya kiwango cha shahada kwa masomo na wengine wakikosa tajriba na weledi wa idara watakazokuwa wakiongoza.
The continued limbo in which we have CECs that are aware and are conscious of the fact that they are not there for much long, and at the same time CECs that are anticipating appointment, is not tenable and is a hamper to service provision to our county.
Bernard Adala, mwakilishi wadi wa Ugenya Kaskazini, ameeleza masikitiko yake baada ya orodha hiyo kukosa jina la kijana, huku mwakilishi wadi maalum Cynthia Kinyonyango akiitaka bunge hilo la kaunti kutoidhinisha majina hayo kwa kigezo kuwa hawajatimiza mahitaji ya msingi, hivyo huenda wakaburura maendeleo ya kaunti ya Siaya.
Taka maisha bora, sio bora maisha. And for that reason, I find all these nominees unqualified for these jobs. And I beg to oppose.
I will be supporting this list as it is without any further amendment. But while at it, I would really want to call upon and voice my concern that when we will be looking at the CEOs now, I really want to see the youth of Siaya in this list that we will be vetting next.
Mwakilishi wadi wa Yimbo Mashariki Francis Otiato ameeleza kuwa wao kama bunge hawana budi kuwaidhinisha kwa kuwa ndivyo angelipenda Gavana Orengo, ila ameonya kuwa bunge la Siaya halitachelea kuwachukulia hatua kali watakapozembea kazini.
We request possibly that the appointing authority, we are doing what he wants. We are going to give him his people. But whenever we will find any incompetent person, let that person be relieved of his duty immediately.
Mulindi Keri, runinga ya Citizen, kwenye kaunti ya Siaya.